Nini inaendelea hapa?
Eh?
Nikwambie. Nini?
Eh?
Bado msichana?
Eh?
Bwana kuambia.
Gai, wamekwamana.
Sasa unaona mambo yanaendelea.
Gai ya usiwafanye. Eh?
Bado huyu msichana the same ndiye amerudi. Nini mnafanya hapa?
Hapana. Hapana.
Msichana mtu sio mwenye.
Usiwafa nini? Eh?
Nini mnafanya hapa nini?
Eh?
Mnafanya nini hapa?
Uni ule bibi yako, uni ule bibi yako.
Bonvi.
Fei.
Nini mnafanya hapa Bonvi?
Eh?
Naulizia nini mnafanya hapa?
Ah, usiwafunue wote, usifunue juu ya.
Eh? Nini no, nataka kujua nini mnafanya hapa?
Eh?
Eh?
Usifunue yote. Eh?
Ni nini mnafanya hapa ninaulizia?
Wewe ushaanza vituko zako. Nini mbaya?
Hmm? Ni nini unalia? Ni nini mzee anaanza kulia hapa ati asamehewe wakati anasikia unaondoka.
Mjukuu wangu, hao hawafai kurudiana, wao hawafai kurudiana.
Hawafai kurudiana. Hawafai kurudiana.
Kila mmoja aende kivyake, aende akaanzishe ndoa nyingine.
Kai.
Sawa mjukuu wangu?
Na mzee,
Mjukuu wangu, sitaki makosa yafanyike tena.
hutaki makosa yafanyike.
Dan, unanisikia?
Ndio mzee. Nakusikia sana mzee.
Mjomba wake alimuua mamake mzazi.
Wa.
Sawa mjukuu wangu?
Naam.
Ndiye pia alimuua babake mzazi.
Kwa.
Uko sure hutaki kuja kuniomba msamaha turudiane?
Bro, nikuulize last time.
Mm.
Kwani hii ni mara ya ngapi sasa hii? Hii ni the second time bro. Mara ya kwanza tuliongea kama ni kusolve hii maneno, hata wewe mwenyewe ulikuwa hiyo siku.
Mm.
The same same statement anaongea, si ndio aliongea?
Mm.
Juzi tumempata na kazini yake, si ni kweli?
Dan, yule mama yenu nimemwadhibu. Sawa?
Ndio mzee.
Nimempa adhabu kali.
Amen. Mzee, hivyo ndio umefanya vizuri. At least pia mimi nimefurahia hata Dani aweze kuwa na amani.
Mjukuu wangu, nimepambana vita vingi sana.
Naam.
Mjukuu wangu, yule mganga mimi nilimshinda.
Naam mzee.
Mjukuu wangu BonVee, uko salama?
Naam mzee. Niko salama.
Mjukuu wangu BonVee, mengi yamesemwa kukuhusu.
Naam.
Mjukuu wangu, wote ambao wanasema mabaya kukuhusu, mjukuu wangu, nimekuja kusema ukweli wote mjukuu wangu.
Naam mzee. Naam mzee. Naam mzee. Naam mzee.
Mjukuu wangu, unanisikia?
Naam, nakusikia.
Mjukuu wangu, wewe hupenda kusaidia watu.
Naam.
Mjukuu wangu, wote hawafai kukuongea mabaya.
Naam.
Mjukuu wangu, unanisikia?
Naam, nakusikia.
Mjukuu wangu BonVee, si unaona wanasema mabaya?
Naam. Naam, naona.
Mjukuu wangu, nataka niseme ukweli wote mjukuu wangu, ili waweze kujua kwamba wewe sio mbaya.
Naam mzee, waambie. Naam mzee.
Mjukuu wangu, mimi hupenda kusema ukweli.
Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu, endelea vivyo hivyo.
Naam mzee. Naam, asante.
Mjukuu wangu, umewapa nambari?
Naam mzee. Ah, nimewapa.
Mjukuu wangu, waekee nambari ya simu ili wakikutafuta unanitafuta mjukuu wangu.
Nimewawekea. Naam mzee, nimewawekea.
Unanisikia?
Naam.
Ehe, mjukuu wangu, sasa nimerudi.
Naam mzee. Asante.
MZEE KOKO nimefika.
Ah, mzee.
Mjukuu wangu, nimepambana vita vingi sana.
Naam.
Mjukuu wangu, yule mganga mimi nilimshinda.
Naam mzee. Asante.
Mjukuu wangu, si nilikwambia?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, si unaniaminia?
Naam, nakuaminia.
Mjukuu wangu, nguvu zangu hazishindiki.
Amen.
Mjukuu wangu, unanisikia?
Naam mzee. Naam, nakusikia.
Nguvu zangu hazishindwi na yeyote.
Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam, nakusikia.
Mjukuu wangu, hapa ningependa kuwaeleza kinagaubaga.
Kinanga ubaga.
Mjukuu wangu, wengi wanasema kwamba wewe mpango wako ni mbaya.
Washinda katika jina la Yesu.
Mjukuu wangu, wengi wanasema kwamba ulitaka Dan awe na huyu mwanamke ili Dan ateseke.
Naam.
Mjukuu wangu, huo wote ulikuwa mpango wangu na si wako.
Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu, si unanisikia?
Naam, nakusikia.
Mjukuu wangu, kama ningewaacha Dan na Faith waachane, huenda hatungepata huyo mganga.
Naam. Naam. Ni kweli.
Mjukuu wangu, niliwatumia ili nipate huyo mganga.
Naam mzee. Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam, ni kweli.
Mjukuu wangu, nataka wote wanaokuongea mabaya wajue hivyo.
Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam, ni kweli.
Ehe.
We. Obu, mmesikia venye mzee anasema, baadhi ya wale ambao mnanisikiza. Mzee sio mimi, unajua kama nilipomwambia Dan, unajua lazima nao mzee anishushie imani, alafu ndio niweze kumuongelesha Dan. Ndio nikamuongelesha Dan. If kama hii maneno ingefanyika ama mzee, hatungepata kama Na huyu na mtu mwingine tena. Kwa huyo mganga mwingine mwenye mamake mahali anaenda hatungempata. Na mambo zingine ambazo zinafanyika zinafanyikanga na sababu. Ukaiona maneno inafanyika, usikai kuuliza mbona hii maneno inafanyika. Kwa kila jambo ambalo linafanyika linafanyika na sababu. Nasikia mzee Koka ameweka wazi. Na tuko hapa mzee, nimewaelezea, hope wameelewa.
Mjukuu wangu, wote wanafaa waelewe hivyo.
Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam, ni kweli.
Mjukuu wangu, lakini kile kilifanya nicheleweshe hii ndoa ni kwa sababu nilitaka nipate huyo mganga, na sasa hivi nishampata na nishapambana na yeye.
Naam. Oh. Amen.
Mjukuu wangu, yule mganga nilimpatia adhabu kali.
Naam mzee. Adhabu kali.
Yule mamake Faith, nilimpa adhabu kali, hatawahi kuonekana tena.
Naam. Naam. Amen. Amen.
Sawa mjukuu wangu, yule hatawahi kudhuru hii ama Dan tena, hatawahi muumiza Dan tena.
Naam. Naam. Naam.
Dan, unanisikia?
Nakusikia mzee.
Dan, yule mama yenu nimemwadhibu, sawa?
Ndio mzee.
Nimempa adhabu kali.
Amen. Mzee, hivyo ndio umefanya vizuri. At least pia mimi nimefurahia hata Dani aweze kuwa na amani.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, sasa ningependa niwaachanishe hawa wawili, lakini kabla ya hivyo ningependa nimfungue huyu mwanadada ili aweze kusema jambo.
Naam mzee. Uachanishe. Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu uko tayari?
Niko tayari.
Mjukuu wangu, mimi namfungua huyu mwanamke kwa sababu sasa hivi nilishapata kile ambacho nilikuwa nikikitaka kwake.
Unamfungua? Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Sasa hivi ninamfungua mjukuu wangu.
We.
Mjukuu wangu, ninamfungua.
Naam mzee. Umemfungua? Hebu sasa, hebu kuna kitu uko na unaambia mzee? Hmm? Ni nini umeshtuka? Ni nini umeshangaa? Faith, ni nini umeshtuka? Hmm? Ni nini? Huh?
Niko tu sawa.
Hakuna kitu nataka kusema, hakuna kitu nataka kuambia. Mko ready kuachana? Uko ready? Hata ajielewi tena. Wewe uko wapi sasa? Unataka muachane?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Sasa na si bado utaendelea kufanya hivyo mbele na unasikia mzee amesema.
Hapana, sitaendelea.
Hmm?
Sitaendelea.
Hai. Wewe tu venye unaongea hivi kweli? Dani ama unaonaje?
Mimi siko ready kuendelea na yeye.
Eh?
Siko ready kuendelea na yeye sasa hivi.
Uko ready?
Siko ready.
Msikia Dani venye anasema.
Yenye amenifanyia iko enough kwangu.
Hmm?
Yenye umenifanyia nimetosheka nayo mimi sasa hii. Naona tu ni focus na maisha yangu BonVee.
Mm. Hata anaweza fanya hata kazi ikuwe na stress.
Huyu hii kipindi kidogo nimekuwa naye nimekonda sana huyu. Acha nifanye mambo yangu pia yeye afuatilie maisha yake sahihi.
Na wewe vile unasema aje?
Kwani
Hmm? Nini? Kwani na huyo jamaa amekuwa wapi leo hajafika hapa?
Ni huyu jamaa.
Mm.
Labda muulizie. Jamaa wako ako wapi? Kazini yako huyo.
sijui mali yako.
Sasa ni yeye endelee tu na kazini yake juu huyu hakuna kitu tunaweza fanya na yeye.
Nani akoseangi? Si watu tu huombana msamaha na wanarudiana.
BonVee unaona?
Please.
Mm?
Labda hapo nyuma ndio nilikuwa sijielewi. Sasa hii walai hakuna kitu tunaweza fanya na wewe, siwezi kudanganya. Eh? Mimi sasa akili yangu ishafunguka bro, mimi nawaza vitu zingine different.
Mm.
Nishamtoa kwa akili yangu msichana huyu.
Mm. Ushamtoa kwa akili?
Akili yangu sasa hii huyu hayuko, sikudanganya. Sababu kama ni chance bro, so pia hata pia wewe umeona.
Mm.
Sasa hii huyu afanye tu mambo yake, mimi ni move on bro. Ni hustle kivyangu bwana, Mungu atafungua njia huko mbele.
Si pia wewe unaweza nikosea na nikuombe tu ukuje tu uniombe msamaha. Nani akosea?
BonVee nikuulize, hii maneno yake ni mpya, ni mpya hata wewe kusikia.
Mm. Mm.
Sasa ni nini ataniambia nisikie? Wewe utaniambia nini nisikie? Penye imefikia wewe fanya mambo yako, mimi nifanye shughuli zangu. Juu sasa bro, mimi nitaishi kila siku stress tu, stress tu juu ya mwanamke.
Hapana.
Yes, kuna wanawake huko nje wametulia tu, hata wasumbui vile huyu ananisumbua akili hivi. Wewe focus tu, Mungu atanifungulia njia huko mbele BonVee. Juu so far sasa hata nikisema tu discuss naye tuongee, mimi akili yangu yeye hayuko sahihi. Hiyo naye sikudanganyi. Kama ni love ilishaisha bro.
Nani amevalia mangepa za Mbwaki?
Yeye wacha avae tu afurahishe watu huko, lakini mimi labda wengine wamuone huko, mimi hapana.
Surely umeamua hivyo?
Hapana. Nishaamua bro.
Ushaamua?
Uko sure hutaki kuja kuniomba msamaha turudiane?
Bro, nikuulize last time, kwani hii ni mara ya ngapi sahi? Hii ni the second time bro. Mara ya kwanza tuliongea kama ni kusolve hii maneno, hata wewe mwenyewe ulikuwa hiyo siku. The same same statement anaongea, si ndio aliongea? Juzi tumempata na kazini yake, si ni kweli? Sasa hata kama mimi moyo wangu ni roho yangu bana, si mawe yenye utakuwa unafanya tu fala. Ati sasa unachukulia advantage. Unaona? Mimi sasa hii BonVee niko sawa. Kama ni heartbreak nishakubali bro, ishafanyika. Na moyo wangu kama niko heal, isha heal juu nimepokea pokea advice kwa watu.
Please, nisamehe turudiane.
Achana na mimi wewe.
Please.
Wewe. Sema bro.
Sasa unalia nini? Mzee analia.
Hii ni machozi ya mamba hii BonVee, hakuna kitu hapo.
Hii ni machozi ya mamba.
Ah, hakuna kitu hapo. Hii ni fake hii.
Naam mzee.
Mjukuu wangu Dan asikubali warudiane.
Nasikia mzee amekataa.
Siwezi kubali BonVee.
Dan, usikubali kujiingiza kwenye mtego tena.
Ndio mzee. Ndio mzee.
Sawa?
Nimekaza mzee.
Mjukuu wangu, wao hawafai kurudiana.
Naam mzee. Hawafai kurudiana.
Kila mmoja aende kivyake, aende akaanzishe ndoa nyingine.
Kai.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, sitaki makosa yafanyike tena.
Hutaki makosa yafanyike.
Dan, unanisikia?
Ndio mzee. Nakusikia sana mzee.
Ulipigiwa simu ya kazini?
Nashukuru sana mzee bwana.
Mjukuu wangu, nilikueleza kwamba Dan atapandishwa cheo,
Ndio.
Naam mzee.
na sasa hivi nataka yeye mwenyewe aseme.
We, Dani, ni kweli venye mzee anasema.
Kwambia BonVee hii dream yangu bwana, na dream big. Hii mambo ya huyu mimi sasa nimekwambia mimi si ule Dan ulikuwa unaona. Nashukuru sana mzee BonVee, nashukuru timu yako. Hata after hapa niko na gift yako BonVee. Kuna kitu nataka niende nikugift. Sijui kama utafurahia but wewe jua hivyo umenipambania bro.
Asante.
Umenipigania sana. Hata mzee Koko nashukuru sana. Sijui hata nimfanyie nini BonVee. Nashukuru sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana mzee. So far sahii nimeongezewa cheo bro na nilipigiwa simu juzi. Nashukuru sana bwana.
Sasa wewe unasikia maendeleo ndio inafanyika na wewe unaachana na mwanaume. Ya? Fei.
Si umeleta mwenye umeleta akatutenganisha, sio ndio furaha yenu.
Tena unaongelesha mzee Koko vibaya. Eh? Wewe ni kama kakichwa kako kanarukanga. Eh? Mzee unasikia venye anaongea?
Mjukuu wangu, hiyo ni hasira ya kuachwa,
Ni hasira ya kuachwa.
lakini akianza maisha peke yake ataelewa kwamba hivyo ndivyo inastahili.
Haya, unasikia?
Hawakufaa kuishi pamoja.
Hawakufaa kuishi pamoja.
Sawa mjukuu wangu?
Naam.
Mjukuu wangu, nimefanya jambo hili kwa sababu ninazuia jambo baya sana kufanyika,
Unazuia jambo mbaya. Amen.
kwa sababu wakiendelea kuishi pamoja wangefanya ajali,
Naam. Wangefanya ajali.
ajali ya gari.
Shinda katika jina la Yesu.
Nililiona gari likigongana na trela.
Naam.
Mjukuu wangu, ajali ile iliua kila mtu,
Naam mzee. Vibaya sana.
lakini kwa sababu napenda Dan nikazuia jambo hili, na ndio maana sitaki waishi pamoja na huyu mwanadada.
Naam. Amen. Naam.
Afadhali waishi wakiwa hai,
Naam, ni kweli.
lakini wasiishi pamoja,
Ni muovu.
kwa maana wakiishi pamoja wataangamia.
Wataangamia.
Sawa mjukuu wangu?
Naam.
Mjukuu wangu, zidi kusaidia watu wako.
Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
na pale maeneo ya Nairobi kuna mtu ambaye anajaribu kwenda ng'ambo,
Naam. Anajaribu kwenda ng'ambo.
lakini anashindwa ni kwa nini visa yake haifanyi kazi.
Naam.
Mjukuu wangu, ile visa ni mimi nimeifunga, kwa sababu akiabiri ndege, lile ndege litaanguka.
Naam mzee. Naam. Naam.
Kai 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 kai.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee, mtengeneze.
Mjukuu wangu, wasaidie watu wako.
Naam mzee.
Sawa mjukuu wangu?
Naam.
Mjukuu wangu, huyu amerushiwa vitu na watu wao.
Mzee msaidie.
Huyu amerushiwa vitu na mjomba wake.
Naam.
Mjomba wake hataki aendelee.
Naam.
Mjomba wake alimuua mamake mzazi.
Wa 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 wa.
Sawa mjukuu wangu?
Naam.
Ndiye pia alimuua babake mzazi.
Kwa.
Mjukuu wangu, huyo mjomba aliwahi kumuua mwanawe.
Jesus.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, wasaidie watu wako.
Naam, nitawasaidia.
Unanisikia?
Naam.
Mjukuu wangu, fanya kile kinastahili.
Naam.
Watu wasikuite mbaya.
Naam.
Watu wasikuite muoga.
Naam.
Watu wasikuite mnyonge, mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, ukihitaji chochote unanijulisha mjukuu wangu.
Naam mzee. Naam mzee.
Mjukuu wangu, nguvu zangu ni zile zile.
Naam.
Mjukuu wangu, mimi sishindiki mjukuu wangu.
Amen.
Mjukuu wangu, si umeona nimempiga yule mganga?
Naam mzee. Naam, ni kweli.
Mjukuu wangu, yule mganga nilimpambana na yeye pamoja na mganga mwingine mwenzake.
Amen.
Nikawaadhibu wote.
Naam.
Nikampa mamake huyu mwanadada adhabu kali.
Naam.
Na kile walichokuwa wakikifanya hawatawahi rudia tena.
Hawatawahi rudia.
Sawa mjukuu wangu?
Naam mzee.
Unanisikia?
Naam, nimesikia.
Mjukuu wangu, nguvu zangu ni zile zile.
Ni zile zile.
Mimi ndiye MZEE KOKO.
Naam, naam.
Na nikifika huwa ninasababisha watu wafurahi.
Amen.
Sawa mjukuu wangu?
Naam.
Kama singekuja huyu Dan huenda angepotea.
Angepotea.
Sawa?
Naam.
Na sasa hivi atarudi kazini akiwa na furaha.
Amen.
Mjukuu wangu?
Naam mzee.
Nimeona ni wakati Dan yuko karibu kurejea kazini.
Naam.
Na ndipo nikaongeza nguvu zangu zaidi.
Naam.
Nikampambania.
Naam.
Nikampigia wale wanaotaka kumpiga.
Naam.
Mjukuu wangu?
Naam mzee.
Kuna mwingine unataka nimsaidie?
Kuna watu wa ng'ambo wanataka wasaidie.
Mjukuu wangu, wape nambari ya simu.
Naam.
Sawa?
Naam mzee.
Umewapa nambari?
Naam, nimewapa.
Wakikutafuta unanijulisha.
Naam.
Sawa mjukuu wangu?
Naam.
Mjukuu wangu, waambie mimi ni MZEE KOKO.
Wewe ni MZEE KOKO.
Sawa?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, kuna jambo lingine?
Hakuna jambo.
Mjukuu wangu, naweza ondoka?
Unataka kuondoka?
Mjukuu wangu, kama uko tayari mimi nitaondoka.
Wewe utaondoka.
Uko tayari?
Huyu anaanza kusema samewe.
Nini mbaya?
Namuomba msamaha.
Hiyo ishaanza vituko zako. Nini mbaya?
Ni nini unalia? Ni nini mzee anaanza kulia hapa ati asamewe wakati anasikia unaondoka?
Mjukuu wangu, hao hawafai kurudiana.
Hawafai kurudiana.
Mjukuu wangu, huyo mwanadada mwambie nimemtengea mwanaume mwingine.
Si uongee mtu anasikia mzee asaidie. Mbona unaongea ukiwhisper?
Si anisamehe tu, kwani si watu tu hurudiana na wanabadilisha.
Hii sijui. Mungu bwana kuwa naye na wanaume kwa kitanda hiyo sasa imemuisha.
Anisamehe tu.
We, unaongea nini?
Sasa
Unisamehe, si watu tu huwa wanakosana na wana solve maneno.
nguvu ya kuongea imeisha, lakini akiwa kwa kitanda na koroma. Sasa wewe focus na watu wako bwana.
We, mzee unasikia tu venye anasema, yeye anasema ati asamewe.
Mjukuu wangu, hiyo familia nilisema wasiishi pamoja.
Naam.
Mjukuu wangu, hata huyo Faith nimemtengea mwanamume mwingine mzuri ambao wataishi maisha mazuri pamoja.
Naam. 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 Unasikia mzee amekutengea mwanaume mwingine.
Hivyo asiwe na wasiwasi.
Na sitaki huyo mwingine, nataka huyu.
Anasema hataki huyu, anataka huyu.
Faith, unanisikia?
Ndio.
Usiwe na shaka.
Lakini mimi sitaki huyo mwingine, mimi nataka huyu mwenye nilikuwa naye.
Mjukuu wangu, mwambie vile nimesema.
Naam. Mzee amesema anakutengea mwanaume mwingine. Ni nini? Mzee amekaa chini na analia. Ni nini unakaa na stress? Si wewe ndio umeamua ikuwe hivyo?
Mimi sijaamua anything. Sijaamua anything.
Umeamuaje?
Mimi nimefurahi mlikuwa mmekuja kututenganisha na bwanangu.
Bwanako mwenye ulikuwa unamcheat, nani alikuwa anamcheat?
Mimi sijamcheat.
Mzee sasa wewe tu sasa mzee anataka kuondoka.
Mjukuu wangu, wacha niondoke.
Naam.
Ama kuna jambo lingine?
Hakuna.
Mjukuu wangu, basi niruhusu niondoke.
Naam.
Mjukuu wangu, mimi ninaondoka.
Mzee ameenda.
Mzee ashaenda.
We, unasikia venye mzee amesema?
Sasa Bonvee ni hivyo.
Hmm?
Mimi huyu siwezi kudanganya huyu.
Unasikia venye mzee amesema? Sasa hakuna hapa cha kurudiana. Na mzee ukiona mzee ameenda ni hivyo tu.
Hata ni mzuri mambo yetu tunaimalizia hapa.
Hmm?
Sasa hii ndio mara yangu ya mwisho kuwa na huyu msichana bwana.
Ni mara yako ya mwisho.
Acha mimi niende nifanye mambo yangu huko.
Please. Si watu
Ah, achana mimi.
Eh?
Huyu.
Ni nini
Nini bana wewe kwani sasa huyu.
Eh?
Sikuje tuongee basi.
Tuongee nini?
Mnaongea nini?
Tunaweza ongea.
Hmm?
Ai, sasa ona huyu.
Mnaongea nini?
Tukuje tuongee.
Tunaongea na nini?
Eh?
Si uongee tu, ongea na kusikia.
Nataka kuongea na wewe peke yako.
Ongea na kusikia.
Hmm?
Kwani huyu hajui nini? Eh?
Nakuomba turudiane please,
Turudiane aje nini?
Nini unamshikashika?
tusameheane.
Sio achana kwanza na sina muongelesha.
Nimejua.
Nini? Si utaning'oa mkono bwana.
Ni hivyo basi, si nimejua makosa yangu.
Nini mbaya? Makosa yako gani?
Hmm?
Nimejua nimekukosea kwa kucheat.
Huyu mtu anasema nini bwana?
Sasa unasema tumemcheat. Huku mcheat mara moja.
Kama Bonvee nikuulize, sasa ashajua makosa yake.
Mm.
Si last time alikuwa ashajua makosa yake.
Mm.
Si bado ulirudia? Mimi ongea nini?
Lakini si tunaweza ongea. Ni nani akoseangi please?
Nenda ongea na cousins zako bwana, achana mimi na mambo yangu.
Please. Sikuje tuongee.
Achana na eh?
Utaning'oa mkono bwana, achana mimi.
Mbona wewe inakuhusu nini? Ama wewe ndio unafanya tukosane na wewe?
Sasa mimi ndio niliwashikanisha nini?
Na mbona hutaki niongee na yeye?
Simuongee ndio huyu hapa.
We.
Huyo achana mimi, nimekwambia utaning'oa mkono, nimechoka na mambo yako.
Mimi ndio kwani mimi ndio niliwakwamanisha na makazini zako. Mimi ndio nilikuja nikawaleta pamoja.
Yaani mambo yako inichokeshe tena univuta mkono kunichokesha.
Huyu sasa ukimrudia kitu anafanya ni kukumaliza.
Bonvee bro, mimi nashukuru sana umenipambania Bonvee.
Mm.
Nisha kama ni kazi ni at least nimepigwa cheo kidogo Bonvee.
Mm. Mm.
So mambo na huyu msichana kwa akili yangu yani sijui. Achana hapo nyuma vile nilikuwa namfikiria.
Mm.
Nani? To be sincere wewe sasa hata huko kwa akili yangu. Mimi siwezi kudanganya. Yaani hata kukuwaza tu ati vile amenifanyia hizi vitu iniume bro, mimi hata iniume.
Haikumi.
Mimi hata sifeel kitu. By the way, imagine na feel tu ni kama naanza maisha sasa kivyangu.
Aya.
Mimi na feel tu ni kama naanza maisha kivyangu bro.
Fei. Fei wewe tu sijali.
Mungu atanifungulia njia Bonvee.
Mambo.
Kama nimepangiwa mwanamke mwingine mzuri huko nje nitapata tu.
Mm.
Huyu wewe fanya mambo yako, mimi nifanye yangu Bonvee.
Mm. Okay, manze my good fans, nashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa nami kutoka mwanzo hadi mpaka sehemu ambayo tumefika. Tumekuwa hapa na Dan KDF, tumekuwa hapa na Fei. Na hapa Dan unasikia sahii ako single. Nashukuru sana my good fans. Napenda sana nawapenda sana kama Bonvee. Nasema shukrani tukianza. Tupatane Mungu akipenda. Bye.